Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mi nawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kishukuru muumba mbingu na dunia, sababu njoo mwenye anatulinda sote. Mungu apewe sifa. Leo naenda kuzungumzia kuhusu dawa ya meno, meno ama jino. Sisi Waswahili wa Kongo tunazoea kusema meno, ama kama ni moja unasema jino ubie lino. Okay. Kufuatana na vile nimepata watu wengi sana ambao wana shida ya meno, ambao wanasumbuliwa na meno, na hivi na mimi niliamua kutafuta namna ninaweza kuwafundisha dawa ya rahisi sana ya kutibu meno tena kwa bure. Alors, wandugu wapendwa, mi naomba kabla sijaanza fundisho, kama haujajiabone kwa hii shene yetu Christian TV, nakuomba ujiabone. Angalia pale kwenye wanaandika sabone, utaponda pale, alafu kutakuya alama ya kengele, hiyo itaonyesha deja umejiabone. Na kisha kujiabone, ikiwa unaweza kuwa na ndugu yako mwenyewe anaweza sumbuliwa na jino, utamtumia hii video. Unaangalia pale kwenye wanaandika partager ou bien share. Ehe, ukisha kuimutumia naye ataiona, naye asambaze kwa watu wengi. Sijafikia mu kipindi cha kutumika video en direct, ila najua siku zitafika na vitawezekana. Ndio maana kama unaona video hii usisahau kubonyeza pale kwenye banaandika eme, banaonyesha kidole hivi, ukapaponda itakuwa ni vizuri sana. Kuhusu mwenye anakuwa na shida ya meno, carie dentaire, meno yake imetoboka, harufu mbaya kinywani, kutosha damu mumeno, dawa tunataenda kuisema. Ila kuhusu kutosha damu kinywani, kwa mwenye anaweza kuwa na vile vitartre, ni vitu vijone vyenye vinakamataka kumeno. Kuko mwenye anaweza kuwa na ile shida swate vile vitu viko kwa ile meno, vile vitu inaombaka kumufanyizia servisi ya kumsukula kusudi vile vitu kwanza vitoke, vikisha toka njo meno yake inaweza kuwa bien. Lakini kuko mwenye hana vile vitu ya kubanabana kumeno, lakini damu inatokaka mumeno, meno imesha kutoboka, harufu mbaya kinywani, tunaenda kusema dawa sasa hivi. So ninawaomba basi ninyi munaonifuata na munaosikiliza video hii, kama unakuwa na marafiki zako, hata kama we haugonjwe, unaweza ipartaje kwa wengine kusudi na we ukume tunza wengine. Unaweza sema we haujue shida ya meno yakagonjwa na haujue siku itakutokea kama ni siku gani, lakini hivi vitu kevitumikisha, isipokuwa kujitunza, umejikinga pia. Okay. Kwa hiyo sasa kumwenye iko na shida ya meno, meno inaluma, meno imetoboka, harufu mbaya kinywani, dawa minaenda kusema ni moya. Na kwa mwenye meno yake inaanza kuwa jone, inaanza chafuka kabisa, nayo ile dawa itapima kumsaidia kurudisha katika meno yake kuwa mzuri. Nikiwaambia kwamba kisha kupata watu wengi wenyewe wanakuwa na shida ya meno, ndio maana nikaamua niweze kufanya nini, kuwafikishia dawa. Kitu cha kwanza utanitafutia, utatafuta kitu ambacho wanaita tangauzi. Utatafuta kitu ambacho wanaita tangauzi. Sikuweza kuvitia hapa kusudi muviangalie, lakini nitajaribu kutuma foto yenye iko hako kila kitu. Tatafuta tangauzi, unatafuta chumvi ya asili. Hii chumvi ya lijiwe, watu wengi hii chumvi wanazoea kuipatia ng'ombe. Chumvi ya asili sisi tunazoea kuita kikukuri. Okay. Baadaye utatafuta aloe vera, aloe vera kigaka. Kisha tafuta ile aloe, inakuwa vitu vingapi? Vitatu. Kingine utatafuta citron, ndimu uchungu, ndimu uchungu.
Kile ni kitu cha tatu. Kitu ya ine, samahani. Kitu ya tano utatafuta karafuu ama clou de girofle. Karafuu ama clou de girofle. Nitarudilia, tafuta aloe vera, tafuta ndimu uchungu, tafuta karafuu ubie clou de girofle, tafuta chumvi mwenga kikukuri, tafuta tangauzi. Ni vitu hivi vitano. Ukiwa na vitu hivi vitano, tayari umepata dawa yako, tayari umepata dawa yako. Utakamata ile aloe vera, unaparura vile vya ndani, unaviparura, kisha maliza kuiparura, unakamata citron yako nayo unakamula ile maji. Baadaye unakamata tangauzi yako nayo unatwanga twanga, unavichanga fasi moya. Baadaye unakamata ile chumvi ya lijiwe ile kikukuri ama chumvi ambayo watu wanaweza kupatia ng'ombe, ile ya lijiwe ya mweusi, nyeusi, nayo unakamata unaparura unga nayo unatia ndani. Karafuu pia nayo utatwanga, utauza ile ya mbegu baadaye, ukisha kuiuza we mwenyewe utwange. Usiuze ile yenye imekuwa unga. Kama unauza ya unga pahali umeuzia, ikiwa wana mashine ya blender, waambie ile yenye umeuza ya mbegu ndo bakutwangie bakusagie, ukiangalia ndo vizuri. Baadaye nayo itakuwa ni kiwango kichache, nayo unachanga pamoja ndani ile unga. Baadaye ya kuvichanga vyote fasi moja, unakoroga vizuri, unavikoroga vizuri. Baadaye unaviacha vikiwa fasi moya karibia saha 3 wala 4 wala 5, haina shida. Alafu ukimaliza ile saha zikiisha ambazo we mwenyewe ulipanga, ukimaliza unafanya nini? Unaichuja ama unaiungulula, unaiungula, eh? Unaichuya, unatamize, unapurifie. Ukisha tamize, Ukisha tamize ile yenye ina vile vyenye vimachenga vinawakia juu, unafanya nini? Unatupa. Baadaye ile juisi yenye ilibakia chini njo yenye unafanya nini? Njo yenye unaweka ndani ya chupa, unakuwa naitumikisha kwa kuosha meno, unakuwa naitumikisha kwa kuosha nini? Meno. Tunafuatana vizuri? Alafu utakuwa naosha asubuhi na magharibi. Ukumbuke kwamba ni vizuri usilale bila kuosha meno. Kabla ya kulala, unapomaliza kula, ukikaribia kwenda lala, osha meno. Kama meno ilikuwa na luma, utaifanya ni siku 3, meno itakuwa imenyamanza, na kama itakuwa imeendelea, basi na wewe uzidishe. Ikiwa ni harufu mbaya kinywani, navyo vitakuwa vimefanya nini? Vimeisha. Nikwambia ya kwamba ile ndimu maji yake na ile aloe njo yenyewe vinatusaidiaka sana. Ndio maana ndimu, uchukue ndimu ya kutosha, aloe nayo unaweza tumikisha ya kutosha, ila isiwe nyingi zaidi. Alors, ikiwa pia unakuwa na ile shida ya kutoka ya harufu mbaya kinywani na vile vitu yenyewe vinabana kumeno hauna havyo, ni vizuri sana tena sana kukunywa maji mengi, maji mengi surtout mai yenye ikwamo citron asubuhi asubuhi. Kuna video ambayo nilizungumzia ambayo inazungumza kuhusu maji. Alafu maji mengi ninayosema usiwazie ni kunywa jerikani ubie bido ya maji ndo ukuwa umekunywa maji mengi. Ndani ya hiyo video tunasema kiasi ambacho unaweza kutumikisha kwa siku. Ehe, utafuataka hiyo video ambayo inazungumzia kuhusu maji ni dawa ya mwili mzima, iko ndani. Alafu kuhusu meno, harufu mbaya kinywani, meno imeanza kuwa na kutu, meno imeanza kutosha damu, meno imeambukiziwa na carie dentaire kutoboka. Antuka nimeona mtu mwenye meno inasumbua sana, na mie nikamsikilia huruma, kwa sababu alipokuya twala dawa alikuwa iko na lia na zigunja, meno ilikuwa inamsumbua sana. Mimi nikasema hii hekima ambayo Mungu amenipatia kwa bure, na mimi niweze kufanya nini?
Kuwafikishia. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ilikuwa tu ni hiyo kwa ajili ya meno, na we kama meno haija kusumbua nisaidie partage kwa wengine, na kama hauyajiabonner uweze kujiabonner, itanipendeza sana. Nashukuru kwa watu wenyewe wamefanya hii service kwa kupartager kwa watu wengine, na pia wale wenyewe wanaendelea kuencourager hii mafundisho kwa kuaimer na kuweza kuweka commentaire na kuweza kuniuliza. Namba zangu ni 097 099 42 44 ou bien 097 099 4244. Zile njo numéro zangu, na Mungu awabariki.